Lakini sikiliza hapa, maneno ya Mungu yanasema aje katika kitabu cha Mathayo 7? Inasema kwamba usihukumu mwenzio kwa sababu utahukumiwa. Sawa, wengi tumezoea hiyo ya kwamba hufai kuhukumu. Kwa hivyo watu wengi wanatenda dhambi kwa sababu wanajua kwamba hata akitenda dhambi hawezi ukamhukumu. Wengi tunang'ang'ana kwenye mivurutano ya dhambi, tunatenda, tunafanya mambo mabaya, mambo ambayo yafurahishi watu, mambo ambayo hata Mungu mwenyewe akiona anashangaa. Na ni kwa sababu tumepewa hiyo privilege ya kusema kwamba haufai, mtu hafai kukuhukumu. Na imefika kiwango kwamba hata nchini kwetu tumeweka sheria ambazo zinasema ambazo unapata mtoto wa kike anavaa nguo ambaye ni nguo fupi sana, lakini tumeshaweka sheria ambayo inasema kwamba hiyo inasema kwamba wengi wanasema kwamba sijui my choice is my choice ama ni nini wanasemanga. Nasikia kitu hapo, sijui wanasemanga aje hapo, ya kwamba yani hufai hata mtoto wako ama mtoto wa mwenzio umuone amevaa nguo fupi ama umuone anaiba, haufai kumwingilia wala kumuuliza chochote kile. Yani unaona kwamba mtoto anakosea, lakini wewe unasema first of all si mwanao, na kwa njia nyingine tena unasema kwamba ni hiyo ni kizazi chake, ni freedom yake ama ni wakati wake, ni enzi yake. So unapata mtoto wa kike amevaa nguo nyepesi ama nguo ambayo iko transparent ndani, anaonekana, wewe unasema hiyo ni choice yake. Mtoto amevaa nguo fupi, unasema ni choice yake. Mtoto wa mwenzio amevuka rasta, unaona kabisa anaingia kwenye bad company. Siku zote unapata unamuona pale anavuta bangi, anakuwa mlevi, lakini unasema hiyo it is his choice. Na hapa ndipo nafikiri tumepotelea, na wakati nilikutana na hii maandiko nilishangaa sana, kwa sababu nilikuja nikajiuliza kwa nini Mungu anasema ya kwamba usihukumu utakuja kuhukumiwa? Kwani neno limeandikwa usihukumu kwa sababu na wewe utahukumiwa? Ni watu gani waliambiwa? Kwa sababu ni kweli Mathayo amesema usihukumu na wewe kwa sababu utahukumiwa. But kitabu cha Warumi 8 inasemaje? Warumi 8:1 inasema vizuri ya kwamba there is no condemnation for those who in Jesus Christ. Hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo. Kama Warumi 8 nasema, Warumi 8:1 nasema hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo. Na je, kwa nini hawa wanaambiwa kwamba usihukumu kwa sababu na wewe utahukumiwa? Ni watu gani ambao waliambiwa wasihukumu? Na kama hawa wanasema ambayo wameokoka hawana hukumu, je, hapa kwa nini hawa wanaambiwa watahukumu? Ni generation gani ambayo iliambiwa itahukumu, usihukumu kwa sababu pia itahukumiwa? Hii kuna vitu viwili vinanichanganya hapo ninaposoma hiyo maandiko ama nilipopatana hiyo maandiko, hata mimi mwenyewe nilishangaa. Hii inamaanisha kwamba kuna kizazi ambacho kiliambiwa lazima kitahukumiwa. Na sijui kama ni hiki kizazi ambacho kilikuwa ni kizazi cha Waamori na wa kizazi kile sijui ilikuwa ni Waamori na kizazi gani ambacho kiliambiwa hata kama kitaweza kutubu kiende mpaka kizazi cha 10 hakitaweza kusamewa. Sijui kama ni hicho kizazi. Kuna kizazi cha Waamori ambacho kililaaniwa hadi kizazi cha 10. Mungu alisema hawa watu kwa sababu walienda wakamtoa Balaamu akakuja kulahani wana wa Israeli. Ile kizazi kiliambiwa ya kwamba kwa sababu kimeunganika na Balaamu kuja kuwalaani wana wa Israeli, kikaambiwa kwamba hata kifanye namna gani hakitaweza kusamehewa kwa sababu kimeungana na ule mchawi. Kwa hivyo inaonekana kwamba kilikuwa ni kizazi ambacho kilikuwa kinazaa mbegu ya kichawi, mbegu ya wachawi na waganga.
So Mungu akasema kwamba kizazi hicho hakitaweza kusamewa hadi kizazi cha 10 hakitaweza kusamewa. Sijui kama ni hicho, nafikiri ni kitabu cha Numbers, Hesabu ndiyo inazungumza mambo kama hayo. So sijui kama ni hawa ndio Mathayo aliandikia akisema wasihukumu kwa sababu watahukumiwa. Kwa sababu kizazi cha Yesu tumeambiwa kwamba waliye ndani ya Yesu hawahukumiwi. Maana there is no condemnation for those who in Jesus Christ. Hakuna hukumu kwa walio ndani ya Yesu Kristo. Lakini hapa unapatanga watu wanatenda dhambi tu kwa sababu wanajua hawawezi kuhukumiwa. Na hii inasema namna gani? Yohana 8:10-11. Anasema Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke tu. Basi akamwambia mwanamke, wako wapi wale washitaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa una hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sihukumu pia. Enenda zako, wala usitende dhambi tena. Kumbuka Yesu, watu fulani wakamleta mwanamke aliyefumaniwa wakitaka kumhukumu kwa sababu wanasema kwamba sisi Musa alitupatia sheria ya kuhukumu, na alisema kwamba kwa yule mtu yoyote, na wanamwambia kwamba Musa alitupa sheria ya kuhukumu ya kwamba yoyote atendaye dhambi na aswa kwa dhambi ya kufumaniwa lazima apigwe kwa mawe. Lakini Yesu anasema kwamba, Yesu anakuja hapa anasema hivi, asiye na dhambi basi afanye nini? Ahukumu. Bali aliye na dhambi asihukumu. Lakini kama hauna dhambi basi hukumu. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba mtu ambaye ameandika kitabu cha Mathayo akisema kwamba usihukumu, anazungumzia watu wenye dhambi. Watu wenye dhambi hawana nguvu wala hawana mamlaka na sheria ya kuhukumu. Lakini watu waliye ndani ya Kristo waliookoka wana nguvu na mamlaka ya kuhukumu. Na ndio maana walipoleta kwa Yesu aliyefumaniwa, wakauliza kama wako purely holy, wakajichunguza wakaona kwa kweli hawako pure. Kwa hivyo waliwacha mawe zao na wakakimbia, wakawacha mwanamke aliyekuwa pale. Basi Yesu naye akasema, kwa sababu hao wameshindwa kukuhukumu na mimi sikuhukumu kwa sasa, nakupa nafasi ya kuenda kutubu, uende utubu na usitende dhambi tena. Nimekupa msamaha, tubu na usitende dhambi tena. So hapa ninakuja kugundua kwamba watu wa Mungu hawawezi kupimiwa wala hawawezi kuhukumiwa, na hakuna yoyote ambaye anaweza kuhukumu mwana wa Mungu, wala hakuna yoyote awezaye kunyosha kidole kwa mpaka mafuta wa Bwana, bali mpaka wa mafuta wa Bwana ana uwezo wa kuweza kuhukumu na kunyosha kidole kwa mtu yoyote aliye wa dunia. Lakini kinachonishangaza ni kwamba watu wamekosa kuelewa maandiko na kufahamu. Hata watakatifu wako tayari kwa hukumu watakatifu wengine. Na Mungu anasema mwanzo kwamba nendeni mtawale samaki wa bahari na wanyama wengine. Hakusema tutawale sisi wenyewe sisi kwa sisi. Utatawalaje mtakatifu mwenzako? Wacha tujisome maandiko na tuelewe. Wale ambao wafai kuhukumu ni watu wa dunia, lakini Wakristo wanafaa wahukumu watu wa dunia. Na ndio maana imeandikwa, nyinyi ni mwili mtakatifu wa Mungu na siku za mwisho mtahukumu malaika na waliopotelea katika dunia. Kwa hivyo tuna mamlaka, tuwaje kujichanganya tukiona watu.